Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti hii nimeisoma. Mimi sitakuwa na mengi, lakini nitajielekeza katika mambo machache. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na swala zima la kilimo. Takwimu zinaonyesha asilimia 65 ya Watanzania wanategemea kilimo. Na hata ukifika kule kwetu Kigoma, babu zangu na baba zangu wote ni wakulima, wanalima kahawa, mahindi, ndizi, na wote tuko hapa bungeni kwa asilimia kubwa wazazi wetu ni wakulima. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wakulima hawa ambao serikali inasema inawajali na inawapenda sana, lakini ndio hawa hawa huko kwenye majimbo yetu wako watu wanalima misimu ya kilimo, hata mbolea ya ruzuku hawapati. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimuombe sana Waziri wa Fedha na timu yake, kama kuna kitu ambacho tutakwenda kuwakosea wakulima ni kuacha tozo hii ya 1% ya withholding tax ambayo mmeita kwamba ni nani final withholding tax. Mheshimiwa Mwenyekiti, tozo hii mimi binafsi naona ni kwamba serikali mmeificha kwa kisingizio cha kusema mnaipa makampuni au wafanyabiashara wakubwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli tozo hii inakwenda kuongeza mzigo kwa mkulima wa chini kule kwetu Kalinzi na maeneo mengine pia ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakulima hawa ambao wanalima hawana mbolea ya ruzuku, hawana elimu ya kutosha, wanapitia misukosuko mikubwa katika uandaaji wa kilimo. Then wanapokuja kuuza mazao, Waziri wa Fedha anasema hii withholding tax itachukuliwa na hawa wafanyabiashara wakubwa ama makampuni. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watakuwa affected kwa sababu automatic makampuni makubwa yatakapokwenda kule kwa wakulima wa chini watawalalia bei ili waweze kufidia withholding tax ya 1%. Na mmesema ni final kwamba mwisho huyu mkulima wa kule kwetu Kalinzi atakwenda kuidai TRA. Mkulima ambaye hata simu ya tachi hana, anafuatilia vipi hayo makato yake kwamba mwisho wa siku atakuja kuidai. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe sana Waziri wa Fedha, najua nia yenu ni njema, lakini toweni hii 1% itakwenda kuwakandamiza wakulima na tutaongeza mzigo mkubwa kwa wananchi, kwa sababu hata mazao na chakula yatapanda na bei kuwa juu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumzie swala la NIDA. Ni serikali mlikuja hapa mkaleta mpango wa NIDA, lakini leo NIDA imekuwa ni kizungumkuti kwa Watanzania. Watanzania hawana vitambulisho vya NIDA. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania leo kujisajili shule mwanafunzi anatakiwa kitambulisho cha NIDA. Leo kusafiri pale SGR kama una kitambulisho cha NIDA unaweza ukazuiliwa usipite. Kule kwetu Kigoma asilimia 80 ya watu wa Kigoma hawana NIDA na mnatuita Warundi kwa sababu tuko mpakani. Tunataka tupate namba za NIDA. Tukiyatazama katika bajeti ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha ni kiasi kidogo sana ambacho kimekwenda kwa watu wa NIDA, tena kwa mapato ya ndani. Alafu huku tunaleta tozo ambazo zinakwenda kuwakandamiza wakulima ambao watahitaji hiyo NIDA katika kuuza mazao yao na vitu vingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shauri sana serikali, twendeni tukaweke pesa, tukawape pesa watu wa NIDA, Watanzania wapate NIDA, na tunataka kwenda kwenye usajili wa kidigitali. Wafanyabiashara wadogo kwenye kidigitali watafanyaje kama hawana vitambulisho vya NIDA? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naombeni sana mtoe kipaumbele katika swala zima la NIDA. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumzie swala zima la vijana kwa sababu na mimi ni mbunge kijana. Changamoto ya ajira Tanzania ni kubwa sana. Vijana wengi hawana ajira, wako mtaani. Vijana wengi wanamaliza shule, ni degree, ni masters, wana diploma, wengine wanarudi kuendesha bodaboda ili waondoke kwenye wizi, kwenye ukibaka, wafanye kazi ambazo ni halali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilitarajia serikali katika bajeti hii mtakuja na mpango mkakati wa kuwasaidia vijana hata kuwakopesha bodaboda ili waweze kufanya kazi na watoke katika dimbwi la umaskini. Lakini leo Mheshimiwa Waziri anakuja na tozo ambazo zitawafanya vijana wa Kitanzania warudi barabarani wakawe vibaka kwa sababu hawataweza kumudu na kuendesha bodaboda. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naiomba sana serikali kutoka 95,000 mpaka 150,000, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna difference ya 55,000.
Huyu kijana itampelekea aanze kukimbizana na polisi barabarani, mwisho wa siku atapata ajali ambazo hatukuzitarajia. Watoe tozo hii iwasaidie vijana. Bodaboda ndiyo ajira yao kubwa. Tupunguze wezi, tupunguze vibaka na ikiwezekana tushushe kabisa tozo ziwe chini, lakini sio kuongeza tozo kwa vijana wa Kitanzania. Mwisho wa siku ndo tunakwenda kwenye maandamano, vijana wamejaa barabarani kwa sababu hawana kazi za kufanya. Wafikirieni sana vijana wa Kitanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, muda bado ama?
Asante sana. Umemaliza, kengele imelia.
Asante na kushukuru.